Ikiwa ni Jumapili tulivu kabisa tarehe 8 mwezi wa 11 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga Simba hakuna mbabe, Onyango aiokoa Simba kupata kichapo, Tonombe imekuwaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Barcelona kumweka Messi njia panda. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Simba heshima, ni baada ya kutoka sare ya goli 1-1. Hazard Casemiro wakutwa na corona. Twiga Stars yajiweka pagumu COSAFA. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Manchester United yaichapa Everton. Stars yaiendea Tunisia Uturuki. Na gazeti Mzalendo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Simba hakuna mbabe, Sarpong Onyango mashujaa. 1-1 idadi ya mabao Yanga na Simba Sports Club waliofungana jana katika pambano la watani wa jadi. Manchester City Liverpool kazi ipo leo saa 1:30. Yondo Sister ampa tano Magufuli. Mwakinyo agundua kasoro za Mwargentina. Kocha Makata presha juu. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema dabi ya Kariakoo, si Yanga si Simba. Onyango asawazisha bao dakika ya 86. Rose Ndauka asema sio muumini wa makeup. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Simba ilikuwa ni ujanja na ubora. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema heshima Simba Yanga zagawana pointi 1-1 zikionyesha kandanda safi. Bruno arudisha furaha Man United. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kumbe wepesi, show kali ya Tuisila Shabalala yafunika. Msimamo wa ligi kuu sasa upo namna hii: Azam FC pointi 25, Yanga nafasi ya pili pointi 24, Simba nafasi ya tatu pointi 20 na Biashara nafasi ya 4 wakiwa na pointi zao 17. Hapa kuna takwimu za mchezo wa Simba na Yanga ulioisha jana kwa sare ya goli 1-1. Na Chama, Bwalya, Luisi watatueleza. Huyu ni Hans Poppe akifunguka maneno hayo baada ya hasira ya kutoka sare ya goli 1-1, kwani alidhani kwamba ama alifurahia kwamba wapate ushindi, lakini haikutokea namna hiyo. Makomando Simba Yanga watuangana. EPL Jumapili, Arsenal versus Aston Villa saa 4:15 usiku, uwanja wa Emirates. Premier League leo Manchester City versus Liverpool katika dimba la Etihad saa 1:30 usiku. Ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema baadaye sana 1-3, hapo ni Everton wakipata goli 1 na Manchester United wakipata goli 3. Bruno Edinson Cavani waokoa kibarua cha Solskjaer Man United. Lampard ampa kazi maalum Thiago. Na gazeti Sports Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mwamuzi FIFA afunguka ile penalti ya Yanga Aliyechezesha tolewa chini ya ulinzi mkali. Sarpong Onyango waweka rekodi. Mchezo huo kisha kwa sare ya goli 1-1. Kumbe dawa ya Chama ni Tonombe. Afunika Simba yampa shilingi milioni 1 kwa kuonesha uwezo mkubwa.
Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 8 mwezi wa 11 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.